Tena leo napenda nizungumze na wewe mfanyabiashara. Yes, nizungumze jambo moja ambalo tumekuwa tukilipuuzia wafanyabiashara. Mimi ni mmoja wa wafanyabiashara, nafanya biashara. Nafanya biashara, sio moja, nafanya biashara. Biashara unayoifanya inakutegemea wewe. Hata kama umeajiri watu, hata kama umeweka watu, lakini biashara inakutegemea wewe. Biashara ina roho. Roho, yani kuna connection ambayo upo nayo, yani kama tulivyokuwa na connection na Mungu, kwamba kuna wakati unaweza kuwa unazungumza na Mungu rohoni, rohoni, yani wewe unavyofikiria, kwa sababu unachokiwaza wewe ndio kinachokuja kutokea. Trust me, unachokutengeneza wewe katika akili yako ndio kinachokuja kutokea. Na biashara the same. Biashara unavyoinenea, unavyonena ndio kinachojiri. Unavyoanza biashara unainenea, unazungumza rohoni, ndio biashara ilivyo. Biashara ni roho, ni kamba inakuja. Ndio maana unakuta wakati mwingine labda mtu anafanya biashara ya kawaida tu hivi, mteja mmoja akija anafuatana na wengine anafuatana, yani muda huo, yani umepewa hiyo nafasi yako wewe, ding, una kwanza, wa pili, wa tatu, yani inakuwa hivyo, watu wanafuatana. Biashara ni roho. Biashara unavyokuja, labda mtu amekaa kwenye biashara pale, analeta mashoga zake au unaleta watu washikaji kupiga stori ile, yani video fanya vitu vya kijinga kwenye ile biashara, tayari unatia mamikosi. Yes, biashara ni roho, unatakiwa uitunze ile roho, tunza usafi, tunza nia, isingiliwe na kitu chochote. Sasa kuendelea hapo, sijui kama umenipata vizuri. Hiyo roho unayokuwa umeweka katika biashara yako, nia unayokuwa umeweka katika biashara yako ndio inayokuunganisha, ndio inayokuunganisha katika kutengeneza connection ya wewe, biashara na wateja. Tunza hiyo roho, tengeneza mazingira ambayo yako ndani ya nafsi yako. Wewe ndiye controller, wewe ndio unayewaza biashara nitatoboa, hii biashara nitatoka. Kwa sababu kuna watu wamefanya biashara ndogo ndogo sana lakini wamefanikiwa. Unajua ni kwa nini? Mtu unakuta kafanya biashara fulani muda mrefu, yani toka mpaka amezaa na watoto na wajukuu, ile biashara inaendelea. Amewachia watoto wanaendelea na ile biashara. Kinachofanya kazi pale ni nini? Unaweza kufikiria nini? Ni ile roho, ile spirit ambayo ameweka katika ile biashara, nia aliyoweka katika biashara, muunganiko, connection ya hivi vitu viwili vitatu, yeye mteja, yes, yeye mteja na biashara. Yes, kwa hiyo nachotaka kuongeza hapo na katika kumalizia niseme hivi, weka nia, ipende biashara. Biashara ukipenda itakupenda, ukisaliti itakusaliti, ukizalau itakuzalau. Ah, hiki biashara gani hiki? Mimi najishikiza tu, kitajishikiza hivyo hivyo, akitoenda. Hii si mimi nipo tu na hivyo hivyo. Hautopata hata ile nia kusema kwamba ngoja niongeze hiki, niongeze capital, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye. Hautopata hiyo nia. Weka nia katika biashara, ipende ile biashara, kuwa na malengo nayo, na biashara itakutoa, biashara itazunguka na itakutoa, na mwisho wa siku na wewe utakuwa kielelezo cha watu wengine. Wewe utakuwa nia ya kuwaonesha watu wengine kwamba mambo yanawezekana. Watu watajifunza kupitia wewe. Nipende kushukuru kwa kuendelea kuwa na mimi. Nipende kuomba uendelee kusubscribe kama hujasubscribe katika akaunti hii. Hii ni UremboCorner, tuna shape, tunazungumza mambo mbalimbali, tuna discuss mambo mbalimbali ya kijamii na vitu vinavyoenda. Tunaongea vitu ambavyo ni positive. Hapa tuzungumze vitu tu ili mradi tu mambo ya hapana, hapana, hapana. Tunazungumza vitu katika uhalisia. Zungumza vitu katika uhalisia ndio kitu tunachozungumzia. Asante.